Wabunge wanne wa Chadema waliokuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi kwa amri ya mahakama wameachiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku wakipewa onyo kali kwamba wakikiuka tena masharti ya dhamana watafutiwa. Wabunge hao ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo amesema licha ya kwamba kuridhika na maelezo yaliyotolewa na washtakiwa, lakini hatua ya kufutiwa dhamana ni kali sana na hataki kufanya hivyo, anataka kesi isikilizwe na iishe kwa wakati. Pia Hakimu Simba amemtaka Msigwa na Heche kuhakikisha wanawaleta wadhamini wao katika tarehe nyingine itakayopangwa kesi hiyo. Hakimu Simba amesema endapo washtakiwa hao watashindwa kuwaleta wadhamini wao watarudi ndani. Nikimnukuu, hiki kitendo mlifanya makusudi, haiwezekani washtakiwa watano wafike kwa wakati na nyie wanne mshindwe kufika kwa wakati tena na wadhamini. Baada ya hapo kesi imeahirishwa hadi Novemba 26 hadi 29 mwaka 2019 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, wafuasi wa Chadema na baadhi ya viongozi walianza kuwakumbatia washtakiwa hao na kuwapa pole. Novemba 15 mwaka huu 2019, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliamuru wabunge hao wanne wakamatwe na kufikishwa mahakamani hapo kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Amri ya kukamatwa kwa wabunge hao ilitolewa na hakimu Simba baada ya wabunge hao kutofika mahakamani hapo wakati kesi yao ilipokuja kwa ajili ya kusikilizwa bila kutoa taarifa yoyote na wadhamini wao pia kuto kuwepo. Washtakiwa waliofika mahakamani Novemba 15 mwaka 2019 ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba Mjini John Mnyika, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Katika kesi hiyo Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Pia wanadaiwa kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi wa makosa yanayodaiwa kutendeka kati ya Februari 1 na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.